Naomba nitambue watu wachache ambao bahati mbaya pale mwanzo walikuwa wengine hawajafika, lakini nitambue uwepo wa mzee wetu Mzee Chibulunje, mbunge mstaafu, karibu sana mzee. Nitambue uwepo mzee wetu Mzee Chiligati, Mheshimiwa Waziri na mbunge mstaafu, karibu sana. Lakini pia nitambue nimemuona mama yangu Mama Sita, kama nimetazama vizuri, nadhani amefika, karibu sana. Lakini pia nilisahau kushukuru na kutambua waandishi wa habari wote, lakini pia watu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Tumepata msaada mkubwa sana kutoka kwa Mheshimiwa RTO na timu yake. Asante sana kamanda, tunakushukuru sana. Lakini pia nimtambue Mheshimiwa Waziri kaka yangu Simbachawene, naye pia amefika, tunaye hapa leo, naomba tumpigie makofi. Eric Mashauri kutoka Travel Partner, tunakushukuru sana kwa ushirikiano wako sana, tunakushukuru sana. Niombe nimtambue mtu mmoja maalum, au tuseme ni maalum, sio niseme ni muhimu, Dada Jessica Masi. Jessica, naomba uje hapa mbele, lakini ujikaze kwa sababu wewe una machozi ya karibu kama mimi. Jessica Masi nimemtambulisha kipekee kwa sababu wakati marehemu William anaugua na alipotakiwa kupelekwa India, Jessica ndiye aliyesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka India, na ndiye aliyekuwa akimuuguza muda wote ambao mlisikia Lemutuz yuko India. Huyu dada ndio alikuwa akimuuguza William Malecela. Kwa hiyo kipekee kabisa nimemtaka aje mbele ili mumtambue. Lakini inawezekana pia na kina Malecela wengine hamumtambui Jessica. Tumekuja kuwaletea ndugu yenu huyu. Huyu ni Malecela mwingine mzee, kwa sababu alikwenda India kuchukua jukumu. Mzee atakumsalimia pale. Nenda mfuate wewe. Kuchukua jukumu hilo la kumtazama kaka yake.
Kuna mstahiki meya wa jiji.
Jessica, tunakushukuru sana, kachukua nafasi yako. Lakini pia nataka nimtambulishe kamishna wa uhamiaji wa taifa. Kamanda amefika kwa ajili ya kumpa pole mzee wake na kumzika kijana wetu. Naomba itoshe kwa hayo na